Hello baby, uko wapi sasa hivi?
Nipo chuo tu hapa kipenzi.
Ile 500,000 si uliona kipenzi?
Ndio niliona, asante kipenzi.
Kama hutojali nataka nikutoe ukafurahie maisha.
Sawa, nipo tayari baby.
Basi chukua gari hapo uje hoteli ya Jesmoni sasa.
Ngoja niende hosteli nikajiandae sasa. Sasa nipo tayari, ngoja niende nikatumie hela za yule kikongwe, ngoja nipande gari. Kipenzi, mbona umekuja kwenye hoteli ya kifahari hivi?
Hivi yote ili wewe ufurahi baby, umependa?
Nimependa kipenzi, ila kipenzi, kuna kitu nataka nikuombe.
Niambie tu.
Nataka unipangishie nyumba hadi yangu, sio kukaa hosteli.
Hilo ni swala dogo, nitashughulikia.
Nitafurahi sana.
Lakini leo si tunalala wote hapa hotelini?
Kipenzi, leo sijajiandaa kabisa kulala huko.
Sofia, leo usiniache. Mimi pia nina hisia kipenzi.
Basi ngoja niende chooni, nikirudi nitakupa jibu.
Sawa. Leo huyu binti aniponyoki, lazima nikalale naye.
Yule mzee nikinchekea leo atafanikiwa lengo lake hapa, itabidi nikamdanganye. Siwezi kulala na kikongwe kama kile hata siku moja, atafute labda atafute wazee wenzake. Anataka wanachuo halafu kashaazeka, ngoja tumnyoshe sasa, ngoja niende nikamdanganye. Kipenzi, nilisahau tena, kumbe leo niko siku za hatari.
Usijali, tutatumia kinga.
Kipenzi, naogopa tutafanya siku nyingine, ila leo hapana.
Mbona kama unaniletea janja zenu wanachuo?
Kipenzi, kwani huniamini hadi unaniwekea mashaka?
Na kuamini kipenzi, ila wanachuo hamwaminiki. Ah, sasa unanielewa.
Na kuahidi kesho nitajileta mwenyewe mpaka uumwe.
Ndiyo maneno yako kila siku, ila kesho iwe kweli.
Usijali kipenzi, fanya mazoezi kabisa, maana sitataka mchezo uwe mfupi.
Kwenye hilo usijali, mimi ni mchezaji wa kimataifa.
Sawa, usije ukanifia.
Utakimbia mwenyewe. Sasa twende tuondoke.
Leo tena nimefanikiwa kumkimbia yule kikongwe, mwaka huu atakoma kutoka na wanachuo. Sofia, nataka kuna umbea nikupe shoga. Umbea gani huo? Unajua Fatuma anatoka na mpenzi wako? Unamaanisha Ashonesco? Ndio huyo huyo Ashonesco. We umejuaje? Ashonesco ananipenda sana. Naamini. Kweli? Sawa shoga, mimi nimekupa tu taarifa, ila usije ukanitaja kuwa nimekwambia hivi. Sawa. Sawa basi mimi naenda zangu. Sawa, mimi pia naenda hosteli sasa. Hivi maneno ya Jeni yanaweza yakawa na ukweli kweli? Rafiki yangu Fatuma atembee na mchumba wangu. Nitaanza kufuatilia hili, huenda kuna ukweli Ashonesco hanipendi. Ngoja nilale kwanza.
Hii ni sehemu ya nne. Unadhani Sofia atagundua ukweli? Na vipi profesa atalala na Sofia? Follow hii akaunti, like na komenti. Usipange kukosa sehemu ya tano. Usisahau kutufollow hapo juu, kulike na kukomenti kama umependa. Asante.